Mwenyekiti wa UWT kata Bagamoyo. Mimi niko kwenye mahindi. Mahindi kuna miaka kama miwili, kama sio miwili mitatu, hatujaambiwa mahindi yamepatikana magunia mangapi, mpaka wakalima tena kwa mwaka mwingine magunia ndio tunayasikia kwamba kuna magunia 15. Wanasema kamati ya utekelezaji iende wakatupakizie magunia watuletee. Kamati ya utekelezaji wilaya Kiteto hatuna imani nayo. Hao hao ndio waliotufanyia hivi. Mpaka leo tunahitaji mahindi, mahindi hayaji. Wao hao hao ndio walioshughulika kulima, hawajatuambia wamelima eka ngapi, kiasi gani, hela imetumikaje. Mpaka hivi leo mnatuambia kwa kamati ya utekelezaji wakatuletee nini? Wakatuletee hizo gunia. Tunaimba gunia, gunia, gunia. Kikao cha juzi tumesema gunia, leo tunasema gunia. Gunia sisi kama ni gunia wakatuuzia tuletee milioni zetu hizo mbili hapa mezani, kwisha habari. Ya kwangu ndio hayo.
Kwenye mahindi mimi akili yangu haikamati kabisa. Kwa sababu gani? Tangia tumepewa ile hela na tumelima hilo shamba mpaka leo ni mwaka wangapi? Na sasa hivi muda wetu sisi umeisha, wengine tusirudi, tutanemeka na nini ndani ya yale mahindi? Tunaambia tu mahindi. Mahindi. Mahindi hata hapo njiani ukikuta utakuta punje za mahindi. Tunachotaka ni hela yetu irudi ili na sisi tunemeka, hatutarajii kurudi, uchaguzi umekaribia. Sasa kama mnatuambia tu mahindi, mahindi mtatuimbia mpaka 2025. Mimi langu ni hilo tu.
Walioshangaa ni kamati ya utekelezaji, kwa sababu hata kama ulikuwa unaumwa na walisema kuna gunia 15, si wangekimbia kwenda kuona. Na leo tena tumeambiwa kwamba gunia zenu 15 zipo, kwa hiyo iliyobidi kamati ya utekelezaji wilaya mkaangalia mahindi yetu na kuileta. Sio mnaambiwa ipo, mnazubaa tena inafanya kazi nyingine. Ingine ni milioni 1. Ingawa katibu wetu wa WT mkoa alikataa kwamba haiko mezani kwake. Lakini kwa sababu leo wafafanuzi wa hizi fedha zetu zipo, hebu mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, milioni yetu 1 tuelezwe leo iko wapi?
Waende wakaangalie mahindi kama yapo. Hawa kamati ya utekelezaji walikuwa wapi siku zote wasijue, ajue mwenyekiti peke yake mpaka leo tunaulizia ndio kamati ya utekelezaji iende ikaone. Ndio swali langu naliuliza kwamba leo ndio kamati ya utekelezaji inaenda, ina maana hamkushirikiana? Tuliambiwa pesa ziko benki, msio na wasiwasi. Mwenyekiti mstaafu mwenyewe alituambia tukiwa pale. Sasa leo anasema tumuulize katibu. Sisi wametuambia hela ziko benki. Sasa tusitafute mlolongo mrefu, sisi tuambiwe tu hela zenu ziko benki, tukazikadroe na kama zimechukuliwa, zimechukuliwa na nani na wajumbe gani waliotoa nani. Maana alituambia kwamba hatuwezi kwenda kuchukua zile pesa kwa sababu kata hazikutosha.
UWT wilaya Kiteto. Baada ya Papiani kutoa zile fedha, mimi nikawa mgombea. Baada ya kuwa mgombea, fedha kwenye UWT zilikuwa hakuna. Lakini mwenyekiti siku moja aliwahi kuniambia, kwa nini zile fedha zisitoke zikafanya uchaguzi na nyinyi pesa hakuna? Mimi nikamwambia mwenyekiti, zile fedha zikitoka zitaleta nini shida? Mimi naona zibaki hapo hapo. Lakini mimi wakati huo mimi ni mgombea, niko nje ya ofisi, sikuwa ndani ya ofisi, na ndicho nilichokiwasilisha hapa. Ni kweli mwenyekiti aliniambia kwa nini zile fedha zisitumike, kwa sababu fedha hakuna. Mimi nikasema hapana, zitanipa shida. Tukaachana kihivyo ninavyojua mimi. Kwa hiyo aliyokuwa anaendelea na ofisi ni Zahara na Mwakamele, ataeleza aliyekuwepo naye.
Sasa tuliomba milioni 6 hatukupewa, tumepewa 500,000. Ndipo akaniambia tumia hizo pesa kwa ajili ya uchaguzi, na tukaandika barua ya kuomba kwenye chama pesa kwa mara nyingine ya pili, na nakala tukatuma mkoani. Kwa hiyo tunasubiria, ndio kama vile nilivyoeleza, na tuna barua yetu ipo kwenye chama, tumeomba pesa na ni pesa tulizoomba ni nyingi, kwa sababu bado tunadaiwa mpaka sasa hivi.
Kwa sababu hata mimi kwenye kamati ya siasa sio mtu anakuja kunishauri tu bila kamati ya siasa. Kidala kweli nilimwambia pesa zipo, lakini yeye akasema kwa hatuwezi kutoa kwa sababu zitakuwa na kelele. Huyu ndio jibu alikuwa ameniambia. Za ofisini kwake akaniambia sisi hela hatuna kabisa. Nikamwambia kaeni mshauriane kama mnaweza kufanya kuzitumia. Mimi nilitoa tu ushauri, lakini hakuna hata kipengele kinachoruhusu mimi niruhusu fedha za UWT zitumike jamani.
Picha ama sura kamili kwamba fedha ilitumika kwenye uchaguzi, kwa sababu mwenyekiti, hili lilikuwa linakuvaa na wanawake unafahamu ni jeshi kubwa.
Likikuangukia ubaki hata kidogo. Lakini tunashukuru Mungu umeliweka wazi. Jamani, akina mama, wanawake, wajumbe wenzangu, mmeridhika hamjaridhika? Hamjaridhika? Eh? Wangapi hawajaridhika?
Kama ni kumaliza hii kitu tumalize.
Huyu mama kasema hajui.
Kwa sababu kamati ya utekelezaji yenyewe tunaitegemea hawajui. Basi inawezekana huyu ndiye anayejua na mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi sikuachi. Ushauri ulio
Labda mimi naomba nieleweshe kitu kidogo. Nataka kamati ya utekelezaji, katibu aliyekuwepo msimamizi hana mamlaka ya kwenda kutoa hela peke yake, kuna watoa fedha. Sasa kamati ya utekelezaji wakisema hawajui wote, mimi naweza nikasema sio kweli, kwa sababu kuna wajumbe watoa fedha, ila kikanuni kwenye UWT, ngoja, kanuni ya UWT, mwenyekiti awe wa wilaya awe wa mkoa hatoagi hela, hata katibu anaweza akasema. Lakini kama katibu hawezi kwenda katibu peke yake kwenda kutoa nini fedha. Naomba hilo muwe na imani nalo.
Lakini katibu kaenda kutoa hela zitajulikana walitumiaje? Sababu kama kanuni zinasema hawezi kutoa mtu mmoja, sina maana ametoa zaidi ya mmoja. Mimi nafikiri mfanye hivyo.
Waheshimiwa, ajenda nitakayeita mimi ndo katibu, ndo msemaji mkuu wajumbe wa halmashauri kuu, na nina mwenyekiti mpya. Mwenyekiti afunge kikao. Nitakachoita kikao cha maendeleo kuagiza tuanze kuweka nini material kule. Kikao tulishamaliza, tulishaongea, tukakubaliana. Mwenyekiti amekuja ndo tunapata pressure jamani. Yule ni baba tu. Kwa hiyo naomba sana tutulize roho zetu, na mtu kama hajaridhika aandike kwa maandishi
kwamba siku zote kishakuwa na tatizo ni kukubali kuiweka nini. Ndio maana hapa meza kuu tumejadiliana, tukashauriana, tukasema kama mwenyekiti yuko karibu aje, sikaja hili si limesogea. Kama kuna watu waweka, Zahara alipozungumza mimi nilikuwa alisema kuna tulienda kutoa na watoa nini pesa. Kwani nyinyi hawa watu watoa pesa hamuwajui? Hamuwajui? Kamati ya utekelezaji si wanajua?
Wanajua.
Sasa mnataka tukeshe hapa tunaongelea kitu kimoja, jeshi kubwa linashindwaga. Si linaamua, alafu shughuli zinatusubiri na wengine mko mbali.
Na kweli.
Kwa nini tusikubaliane hapa? Hata kama mtasema mfanye kikao siku nyingine, mkae tena mfanye, lakini mwenyekiti kashasafisha kwake, kasema, mwenyekiti mstaafu kasema, Zahara akazungumza, watu wamezungumza. Sasa kamati ya utekelezaji kama kuna mnawafahamu hao CCM oye! Kama kamati ya utekelezaji mnawafahamu waweka sahihi. Jamani, Zahara wewe hujui watu gani ulifanya nao kazi? Kama unafahamu, kwa nini usitaje watu wale waondoke?
Na kweli.
Eti
Hakika tunaomba msifunike kitu. Na Zahara tunaomba usiseme nimetumia mimi kama mimi. Tunaomba tuambie tumeenda watu nani fulani na fulani walienda benki kutoa hiyo hela. Unaona? Na muktasari gani ulitumika, kwa sababu baraza waliopewa hela hawajui. Unaona? Hebu tunaomba mtuweke wazi kuliko kufunika funika maneno wakati hela ni ya kwetu na ilikuwa ingie kwenye kata, kwenye kazi za wajumbe.
Na kwenye uchaguzi mimi sikumsikia Papian akisema kwamba hizi hela za kulima shamba. Mimi sikusikia kama aliwaambia kwenye kulima shamba, lakini ilitoka kipindi cha mchakato wa uchaguzi. Na cha mchakato wa uchaguzi sikwenda kutoa milioni kama milioni. Nilikwenda kwa mfano nimepata pesa jumla milioni 5. Nikaenda na watia saini. Ndio tumekwenda kuchukua zile pesa tukajumuisha pamoja, ndizo tulizofanyia maandalizi ya uchaguzi wote. Lakini sio kwamba eti nimeenda twende tukatoe.
Kwa nini tusiambiwe pale pale kwamba hela zimeenda kwenye uchaguzi? Na kwa nini mlituambia kwamba hizo hela wakina mama hatuwezi kutoa maana kata ziko 7 mpaka zitimie? Sasa hizo kata mlizopata wewe na mwenyekiti wa CCM na nani, mlipata wapi? Mimi ndio swali langu hilo toka juzi nasema.
Samahani.
Au benki imekuwaje sasa inatoa hela bila nani ya nani ya utaratibu?
Sikiliza. Sikiliza mama. Utaratibu upo na kamati ya utekelezaji na wasignatori wapo.
Lakini umenielewa kwanza niliposema kwamba mlituambia hela ziko benki na hazitoki Bila kola kuenea.
Nimekuelewa. Basi
Sasa nyinyi mwenyekiti wa CCM mwiteni, kwa sababu yeye ndio mlezi, aje atuambie hizi.
sikiliza, samahani.
Kwa nini aje aambie ninyi mchukue hela bila taarifa ya
Kwanza ukisema amechukua, futa hiyo kauli.
Sasa nyinyi mnasema mnamsaidia Kiondo, sasa mimi nitasemaje?
Mwenyekiti sio kwamba amechukua, amenipa ridhaa, akasema Zahra, tumieni hiyo pesa ya uchaguzi.
Aje sasa atamke.
Mimi hapa kwa sababu ndo nilikuwa nasimamia uchaguzi,
Kiondo aje atamke, sisi hatusema amechukua hela.
sio kwamba
Kiondo aje.
Makao makuu wameangalia wakasema fedha zilishaombewa zimetumika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 20. Kwa hiyo leo narudia tena kusema kwamba fedha hizo sasa hivi, ndugu zangu, msiongelee tena, futeni hiyo ajenda ya pesa. Tutatafutana lawama, tutatafutana wachawi, tutatafutana wezi, lakini mwafaka unasema kwamba pesa haipo na wakumhoji hakuna. Tusivimbe sana kuvutana kuhusu pesa. Naomba tulimalize kuanzia leo. Tutakapokuja baraza jingine tuendelee na kazi. Hata mimi sijazikuta, zilishafanyika matumizi yake mwaka 20. Na kuna mwingine hapa amesema ikiwezekana nimtafute katibu aliyepita, nimwandikie barua nimuulize. Hatuendi namna hii. Ukishakwenda umekwenda. Aliyekuja anaanza